Ni muda mrefu sana toka Clouds E piga story na msanii Nuh Mziwanda, msanii wa Bongo Fleva. Umeona bana. Nuh Mziwanda we all know kwamba ametoa ngoma zake mbili, lakini pia sasa hivi yeye ni officially CEO, yani ni boss, ana msanii wake, ana record label yake. What's up with Nuh Mziwanda?
Kuna mfumo wote, mimi naachia tu ngoma, ila tu kitu ambacho cha tofauti nimefanya ni kuwa nimeachia ngoma back to back, umeelewa? Kama zimepishana kama wiki mbili hivi, ndio kitu ambacho sikuwahi kufanya kwenye mziki wangu. Kwa hiyo yeah.
Okay, kuna vitu ambavyo jina lako lilikuwa limezoeleka navyo sana kipindi cha nyuma, kuanzia swala la mahusiano na conflict za familia. Ni kitu gani ambacho umebadilisha mpaka sasa hivi hauko tena kule?
Mimi sijabadilisha kitu, sababu vitu hivyo vingi watu walivyokuwa wanasikia vilikuwa ni kweli, ilikuwa hakuna kitu ambacho tunaigiza au kuweza kukaa kuplan. Umeelewa? Sababu ukifuatilia kweli mimi nilikuwa na girlfriend star kweli, tukaachana kweli, alikuwa anazingua kweli, umeelewa? Na nikaja nikaoa kweli, nikapata mtoto kweli, yule mwanamke tukaachana kweli, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu walikuwa wanasikia, watu wanajua kama maigizo, lakini ilikuwa sio maigizo, ilikuwa ni vitu vya kweli. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo sasa hivi havijatokea.
Ukarudi kanisani kweli?
Yeah, sure, nilirudi kanisani kweli sababu mimi
Baada ya kurudi kanisani ukafungua biashara ya baa kweli?
Yeah, sure, ni vitu ambavyo vipo, lakini kikubwa tu watu wanisikii sana kuhusu masuala ya mapenzi, sababu ni masuala yangu personal sana kwa sasa hivi. Sitaki kuweka wazi sana mapenzi.
Hivi Nuh, ukaribu wako kwanza na kanisa uko kiasi gani? Au ilikuwa tu labda kipindi fulani unaona da, sasa mimi nimezidi naye?
Ni mkubwa, mimi nimelelewa kanisani, nimepata kipaimara, nimebatizwa, umeelewa? Na nimeishi kwenye mazingira ya dini sababu mamangu mimi ni mtu wa dini sana, umeelewa? Yeah.
Okay, na walichukuliaje kwanza kitendo cha wewe kwanza kuinvest kwenye baa?
Ni biashara, ni biashara, unatafuta riziki, umeelewa? Haikuwa big deal sana. Tunajua sasa hivi vijana wenyewe tunajiongeza kimpango wetu hata kama tumetoka mazingira fulani. Umeelewa? Kwa hiyo it's all about mimi nilikuwa napata pesa, naingiza kipato, basi yeah.
Sasa hivi umefunga biashara ile?
Hapana, ile nyumba ile ambayo tulifungulia pale, ile nyumba inauzwa, umeelewa? Kwa hiyo yeah, kwa hiyo kuna makubaliano fulani ambayo ikabidi si tutoke pale tuweze kujaribu kuangalia sehemu gani nyingine ambayo tunaweza tukaweka.
Kuna watu wanahisi wewe ni msanii ambaye umaarufu wako ni mkubwa, lakini still bado unahitaji kujipambania mwenyewe. Mtu kama Shilole alianza kusimamia wasanii akashindwa, akaachana nayo. Umeona? Unazungumziaje hiyo perception? Alafu kitu kingine pia, huyu msanii ambaye unamsimamia, vitu gani ambavyo unakuwa unahakikisha anavifanya, au ni studio time tu?
Yeah, mi kama nilivyosema, mi sijafungua for show off. Mi nimefanya for love, yani nimefanya kutoka ndani ya moyo sababu naupenda mziki. Maana mi ni producer, umeelewa? Yani mi naupenda mziki, kwa hiyo sijafanya for show off. Kwa hiyo naamini msanii ambaye nipo naye na ninafanya naye kazi, basi lazima awe na uwezo mkubwa na lazima awe na kitu ambacho Watanzania wanaweza wakampitisha kwa haraka zaidi. Umeona? Kwa hiyo mimi nimeona kwa jicho lingine kabisa, na watu wengine pia naona wanaona pia kwa jicho lingine, na ninapata maoni mengi mazuri kutokana na Biaisha, msanii ambaye yupo. Unajua Tanzania pia wana voko zao ambazo wanapenda. Wasanii wa kike wapo wengi sana wanaoimba, lakini je, voko yako wewe ina sound kitanzania watu waweze kukupitisha kiurahisi mtaani? Unabiaisha na voko ya Kiswahili kabisa. Nashukuru sana Mungu kwa hilo. Kwa hiyo kama kumtune kuimba uzungu ni kumtengeneza tu, ambao sio kazi kubwa. I mean, ni kazi ndogo tu. Umeelewa? Kama tukipata session, kama tukipata nini nzuri tukatulia, tunaweza kufanya vitu vingi, lakini huyu ni msanii wa Watanzania.
Okay.
Umeelewa? Ni msanii wa Watanzania kabisa, Watanzania wamfikishe aweze kuvuka mipaka mingine.
Mimi nataka nijue umekutana vipi na Nuh mkatengeneza chemistry mpaka mkadecide kwamba bana tufanye kazi pamoja.
Nakumbuka mara ya kwanza kabisa nilikuwa nipo kwenye nyumba ambayo nilikuwa nikiishi. Nikapata taarifa kwamba Nuh Mziwanda yupo katika hiyo nyumba pia, lakini yupo chumba kingine.
Bwana bwana.
Kwa hiyo nilivyosikia hivyo na mimi nikawa nikijiangalia ndoto zangu, natamani kuwa mwanamuziki kufikia level ambayo yeye pia amefikia.
Nilipogundua yuko chumba kingine, yani nikaona kabisa kama ni msaada. Kwa hiyo kama ni msaada, lakini sasa hakuja kunifuata mimi, kuna mtu alikuja kumvisit. Nikawa napanga mikakati, yani natamani kuonana naye nimuelezee kwamba mimi naimba, natamani kuja kuwa mwanamuziki mbele, lakini sikupata nafasi. Siku ya kwanza sikupata nafasi, ya pili sikupata nafasi, ya tatu. Siku ya nne nikawa niko zangu sebleni naimba imba, nimeweka beat na mic naimba. Yeye akawa yuko nje kwa dirishani, nikawa namuona. Kwa hiyo nilipokuwa namuona nikawa nazidi kuimba kwa madaha, yani vile kwa mahadhi, ili mradi labda asikie, na kwa bahati nzuri alisikia. Ehe, alivyosikia nikawa namsikia kabisa anamuuliza mtu, kumbe anaweza kuimba sijui nini na nini. Akamwambia yeye anapenda sana kuimba. Hakuniambia chochote. Ikapita miezi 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 miezi, siku moja tu akaja kuniambia, hivi unaweza ukawafanya cover hivi ya nyimbo? Nikamwambia ndio naweza. Akanipeleka kwenye studio yake, hapo tayari alikuwa ameshafungua studio. Alivyonipeleka kwenye studio yake, bado nilikuwa naogopa kurekodi, kwa hiyo hata sauti yangu haikutokea vizuri, kwa hiyo ile cover hata haikumridhisha. Kwa hiyo tukaendelea kuishi vile vile, nakuwa naenda studio, naenda nakutana na maproducer wengine, lakini yeye anitengenezee kitu chochote. Kapita hata mwaka tena.
Mnajuana long time.
Umepita muda mrefu tangu tumefahamiana. Siku moja tu kama bahati alikuwa anahamisha studio yake, kwa hiyo vile vifaa alikuja kuviweka pale nyumbani mara moja, kwa sababu ndio ilikuwa karibu na studio hiyo mpya anayohamishia, ili isiwe mbali katika usafiri kuhamisha. Kwa hiyo alivyoweka pale akawa amepata vibe. Kuna siku alipita akachomeka vitu, akawa anarekodi nyimbo. Kwa anarekodi nyimbo akaniambia unaweza kupiga baki. Nikamwambia yeye naweza. Nikapiga yani kiufasaha, nilivyopiga akaniambia ah, nahisi tu bora nikushirikishe kwenye huu wimbo ambao bado haujatoka. Kwa hiyo ndo kuanzia hapo ndo akawa ananichukua studio hivyo hivyo, tunatafuta kitu kizuri, tunatafuta kitu kizuri, tuna record, tuna record mpaka tulipokuja kupata huo wimbo wa Kamanda. Wauchoma wachoma wangu moyo, oh, nawaza kwenda kwa sangoma nkakugeuze poyoyo, oh, kukuona unadunda dunda nami naipata tabu, roho yangu inaniuma, una mchumba unanipa adhabu, bila wewe siwezi, yani maisha haya siwezi kutangatanga na njia kutafuta penzi siwezi, wakati we nilikutunza nikakuchunga na nikakupa mapeni na kijiba cha roho kimenikaa kwenye koo, na kikishe niko wako. Kamanda, umenishika pabaya, umenifinya sana, niachie mwaya. Kamanda, umenishika pabaya, umenifinya sana, eti una post uliye naye ni mpishi, anakupa misosi ya kitanga ya kitanga, si wengine tuna fosi